Mtazamaji wa Faida Online TV, ni takriban miaka 59 tangu kuanzishwa kwa Jeshi la Wananchi Tanzania. Leo hii ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa 9 2023, kikosi cha 665 kikiongozwa na Luteni Kanali Wilbert John Berthold wamefika katika hospitali ya rufaa Ligula kwa ajili ya zoezi zima la uchangiaji damu. Faida Online TV tumefika kwa ajili ya kukuandalia taarifa hiyo. Mimi naitwa Haruni William kutokea Faida Online TV. Back nasi.
Luteni Kanali Wilbert Berthold ni mkuu wa kikosi 665 au 665 ambacho kipo hapa Mtwara, eneo la Naliendele. Tumekuja kwenye hospitali yetu ya mkoa, hospitali ya rufaa Ligula, kwa lengo la kuchangia damu kwenye kitengo cha damu salama. Kawaida jeshi huwa linaadhimisha kila mwaka tarehe ambayo iliundwa, ambayo ilikuwa mwaka tarehe 1 Septemba mwaka 64. Kwa hiyo katika kuadhimisha huko huwa tunafanya shughuli mbalimbali katika jamii yetu, japo tuna majukumu ya kwetu ya msingi ya ulinzi wa nchi. Kwa katika utekelezaji huo tumekuja moja kwa moja kwa mwaka huu kuja hapa Ligula hospitali. Tuna majukumu mengi ya kufanya, na kwa kipindi hiki ambacho tumekuja huku tuna ratiba yetu ambayo inaendana na shughuli hizi za kuadhimisha. Ina maana kesho tutaenda sehemu nyingine kwa shughuli zingine za kijamii na sehemu nyingine zaidi. Lakini tumeona tuanze na hospitali yetu ya kanda kwa lengo la kuchangia damu kwa ajili ya wananchi pia na familia zetu sisi sote. Kwa hiyo nashukuru sana, hayo ndio malengo yetu ya sisi kuja hapa siku ya leo. Tumechagua kutoa damu kwa sababu kwanza tuko karibu na wananchi, alafu tunajua kabisa kwamba damu ni sehemu ya uhai wa mtu, sehemu kubwa sana. Kwa hiyo tumeona tuanze na hili kwanza ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na wananchi karibu na kuhakikisha kwamba wale ambao wana matatizo ya damu au mfano kina mama wajawazito wanaoenda kujifungua, ajali na nini, basi wale watu wanapata huduma zile ambazo zinastahili, hasa ile swala zima la uchangiaji wa damu.
Sergeant Hussein Mlove ni askari wa kikosi cha jeshi cha 665. Katika wiki ya maadhimisho ya kuzaliwa kwa Jeshi la Wananchi ambalo liliundwa tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 1964, tumefika katika benki ya uchangiaji damu katika hospitali ya Ligula kwa ajili ya kuchangia damu kwa siku hii ya leo. Maana imekuwa ni majukumu yetu wakati wa amani kuhusika katika majukumu kama haya ya uchangiaji damu na shughuli mbalimbali za kizalendo. Tumefika kwa ajili ya kujitolea kutoa damu ili zikaweze kusaidia wagonjwa mbalimbali mahospitalini ambao yanatokea kwa njia ya ajali, watu wanapungukiwa damu.
Kwa majina naitwa Dr. Kandonga Baraka. Mimi ni meneja wa mpango wa taifa wa damu salama kanda ya kusini. Leo tumepokea ugeni mkubwa sana wa wanajeshi kutoka 665 Naliendele Mtwara. Wamekuja leo, wana maadhimisho siku ya majeshi, kuanzishwa kwa jeshi Tanzania. Wamekuja leo kufanya maadhimisho haya kwa njia ya kuchangia damu. Tunawashukuru sana. Tunamshukuru mkuu wa kikosi, lakini tunawashukuru wanajeshi wote waliojitokeza kuja kuchangia damu. Wamejitokeza kwa wingi sana na wapo wanaendelea na zoezi zima la uchangiaji wa damu. Mbali na wanajeshi, tuendelee kuwakaribisha taasisi tofauti tofauti, taasisi mbalimbali, wananchi mbalimbali kuja kuchangia damu, kwani mahitaji ya damu bado ni makubwa sana kulinganisha na wagonjwa wanaohitaji damu. Yaani hawa ndio wazalendo halisi. Ukiona wanajeshi wanajitokeza mstari wa mbele ni uzalendo halisi. Karibia kila mwananchi tunatakiwa kuwa wazalendo. Sasa wanajeshi hawa leo wametuonyesha uzalendo wa kuweza kuchangia damu na kuungana na wagonjwa wote wanaohitaji damu ili kuwasaidia wagonjwa hawa wanahitaji damu. Kwa hiyo tuendelee kutoa hamasa kwa wananchi mbalimbali ambao wana sifa zote za kuweza kuchangia damu ili waweze kuja kuchangia damu na kuendelea kuokoa maisha ya wagonjwa wanaohitaji damu.
Mtazamaji wa Faida Online TV, hao ni baadhi ya makamanda kutoka Jeshi la Wananchi JWTZ, lakini pia umeweza kuwasikiliza viongozi kutoka Benki ya Damu Kanda ya Kusini. Kutoka katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara Ligula, Naitwa Harun William kutoka Faida Online TV. Nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.